Karama ya maisha, zawadi kubwa uliyotupatia. Asante Bwana, tunakutukuza, tunakutukuza e Bwana. Asante kwa ajili ya wazazi wazuri, tunakutukuza kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya watoto wazuri, tunakupa heshima na sifa kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya kanisa zuri, mtaa mzuri wa Mtakatifu Silvesta, tunakutukuza kwa ajili ya mtaa huu. Asante kwa ajili ya madhabahu ya kanisa lako Tanzania, kwa madhehebu yake mbalimbali. We worship you. Tunataka ujue ya kwamba tunakupenda. Tunataka ujue ya kwamba tunakupenda. Tunataka ujue ya kwamba tunakutukuza e Bwana. Hata kama tungechagua au tungekuwa na machaguo mengine, bado tungekuchagua wewe Bwana. Mungu, wewe unabaki kuwa Mungu kwetu. Wewe unabaki kuwa Bwana kwetu. We worship you, O Lord. We worship you. We worship you. We worship you. We glorify you, O Lord. We glorify you, O Lord. Wewe ni mzuri, haulinganishwi Bwana, wala haufananishwi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wake na nguvu zake katikati yetu. Ni wa ajabu sana. Siku yetu ya 18, siku ya 18 ya mfungo huu wa siku 40, na tunaendelea kujifunza na kupeleka sauti zetu kwa Bwana kwa mahitaji ambayo tunayo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kututia nguvu hata leo na ya kuendelea kufunga, kujifunza na kuomba. Nataka tusogee kidogo leo, tusogee hatua kidogo leo na tuanze kuangalia sehemu ya 4 ya somo letu ambalo nimeipa kichwa kinasema serikali ya mashetani, serikali ya mashetani, serikali ya mashetani. Kwa hiyo tuanze kutembea hiyo leo. Nitakupa utangulizi kidogo, alafu kukumbushe namna ya kutembea na maombi ambayo tulishajifunza huko nyuma mwezi wa pili, lakini nikukumbushe leo kidogo zile hatua 6, alafu tuzitumie, tuendelee kuzitumia tunavyoendelea na haya maombi. Tunasogea hatua kila siku, tunasogea hatua katika ulimwengu wa roho, kila siku tunasogea hatua. Mwalimu Kenan, leo kabla hujaondoka, nikumbushe na jambo la kuongea na wewe. Nikumbushe kabla hujaondoka, hiyo usiondoke kabla hatujaongea. Kama unaweza ukanifuata nikawa nimesahau. Kwa hiyo ukiona nimesahau niambie kuna mwanafunzi, alafu mimi nitakumbuka. Wewe niambie habari za mwanafunzi, nitakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie serikali ya mashetani, tuichambue kidogo, alafu tutaenda ndani kadri siku zinavyoendelea, lakini lengo kubwa tujifunze jinsi ambavyo shetani na serikali yake wanafanya kazi na namna ya kuomba. Kwa hiyo nitaweka utangulizi leo kidogo, alafu tutakumbushana zile hatua 6 za kumshinda Ibilisi, kwa sababu tutazitumia sana hizo kwenye maombi. Tumekuwa tukitumia, lakini tutatumia sana kwenye maombi yanayoendelea. Kwa hiyo tuanzie Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6, eneo ambalo tumelizoea. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa, naweza tukaanza mstari wa 10 na kuendelea, tusome pale kama hatujawahi kusoma tena. Lakini Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Alafu anatukumbusha, anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Alafu mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kuvaa diria haki kifuani, kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Alafu anaendelea mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, Hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Nachotaka uone ukisoma mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Neno juu limeandikwa kwenye ule mstari kama mara 4 au mara 5. Si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama mara 4 neno juu ya limeandikwa, na lina maana yake, nitakwambia baadaye. Lakini kama utakumbuka semina yetu ya mwezi wa pili, wakati tunaongea nilikutajia jinsi ambavyo serikali ya mashetani inafanya kazi, muundo wake au ngazi za kiutawala za serikali ya kishetani, ngazi za kiutawala na utendaji kazi. Na nilikwambia ukiangalia hapa tunapoambiwa kwamba vita vyetu si vya mwilini bali ni vya rohoni, anatutambulisha na hizo ngazi. Ule mstari wa 12 anatutambulisha na hizo ngazi zenyewe ambazo tunatakiwa kupigana nazo. Hizi ni muhimu sana. Ngazi ya juu kabisa ambayo unaiona kwenye serikali ya shetani na utendaji wake kazi ni shetani mwenyewe. Shetani ndio ngazi ya juu kabisa. Nikutajia kama ngazi 5 hivi. Nikwambia shetani au ibilisi au Lucifer au Abaddon anavyoitwa au Apollyon ni ngazi ya juu kabisa. Yeye ndio mkuu wa serikali ya mashetani, ni ngazi ya juu. Chini yake ziko falme ambazo zimetajwa hapa Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, ambazo zinatawala kwenye ngazi ya nchi. Chini yake wako wenye mamlaka ambao kwenye mfumo wa nchi kama za kwetu, wakuu kama wa mikoa katika ulimwengu wa giza. Nchi nyingine zina majimbo, wanaweza wakawa wakuu wa majimbo. Chini yao kuna wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza kwenye mfumo wa nchi yetu. Na ni muhimu tukajifunza kwenye mfumo wa nchi yetu kwa sababu ndiko tuliko na nguvu za giza ndivyo zinavyofanya kazi kwa kukopi. Hawa ni kama wakuu wa wilaya, kama wakuu wa wilaya. Kwenye kila wilaya kuna mkuu wa giza, kwenye kila mkoa kuna mwenye mamlaka, kwenye kila nchi kuna mfalme. Kwa hiyo nchi ya Tanzania ina mfalme wa giza, lakini chini ya wakuu wa giza ni majeshi ya pepo wabaya. Haya yako kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji, ngazi ya mitaa, kuna majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo juu yuko shetani au ibilisi au shetani na ibilisi, chini ni wafalme wanatawala nchi. Kwa hiyo kama tulivyo na rais wa Tanzania wako, yuko rais wa nchi ya Tanzania upande wa giza. Chini yuko wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni walinzi, tutaenda kuangalia labda siku zinavyoenda, lakini wenye mamlaka ndio walinzi, ni walinzi wa kazi za ulimwengu wa roho. Chini yao wako wakuu wa giza. Wakuu wa giza ni ngazi ya wachawi, waabudu sanamu, wapiga ramli, wako hapo kwenye wakuu wa giza. Kwa hiyo wachawi ni ngazi chini ya wenye mamlaka, ni ngazi ya wakuu wa giza. Chini yao wako majeshi ya pepo wabaya. Sasa leo nataka nizungumze ile ngazi ya kwanza, tuanze kuizungumza leo na kwa siku kadhaa. Tuanze kuizungumza ile ngazi ya juu ya shetani au ibilisi. Ana majina mengi mengi utaona kwenye Biblia. Anaitwa shetani na ibilisi, anaitwa Lucifer, anaitwa Abaddon, Ufunuo sura ya 9 inasema, anaitwa Apollyon, ameitwa Leviathan, ana majina mengi, anaitwa mharibu, anaitwa mwizi, majina mengi, lakini ni shetani, ni shetani. Jambo la msingi ambalo kama Mungu akitupa neema kuliongea nitaliongea ni kwamba karibu kila jina ina udhihirisho wa kazi anayofanya. Karibu kila jina lina udhihirisho wa kazi anayofanya. Mungu akitupa neema huko mbele tutasema, kwa sababu kwa mfano kuna maana gani ya kumuita shetani na ibilisi? Biblia imemuita majina yote mawili, ni shetani na ibilisi, ni Lucifer. Kwa nini awe na majina yote? Kila jina lina maana, lina maana yake na lina utendaji wake wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaweza tukaangalia kule mbele. Ukiangalia majaribu ya Yesu, angalia alivyojaribiwa, anasema mahali pengine mjaribu akaja akamjaribu, pengine anasema ibilisi akamjaribu, ibilisi akamjaribu. Baadaye Yesu anavyomkemea hamwambii Ibilisi, anamwambia Shetani, nenda nyuma yangu Shetani, au ondoka kwangu Shetani. Kwa nini abadilishe majina? Ni kwa sababu yana kazi maalum, lakini hiyo tusiangalie leo. Leo nataka nikuonyeshe tu ngazi na utendaji wake kazi. Kwa hiyo Ibilisi kulingana na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 ameitwa ni Mungu wa dunia, ni Mungu wa dunia. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 ameitwa ni Mungu wa dunia. Kwa ni ngazi ya kiutendaji kwenye kiwango cha dunia nzima. Yeye kwenye ulimwengu wa roho wa giza ndio mkuu wa dunia yote, ni Mungu wa dunia. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu, angalia ile M ni herufi ndogo, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ile Mungu ya mwisho ni M kubwa, kwa maana ya Mungu tunayemwabudu, Mungu Baba. Kwa hiyo Ibilisi kwa ngazi katika serikali ya mashetani ni mkuu, ni mkubwa, ndio Mungu wa dunia nzima, ni Mungu wa dunia. Hawezi kuwa Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu hatawali mbingu. Mungu wetu ni Mungu wa mbingu na nchi. Ibilisi hawezi kutawala mbingu, yeye anabaki kuwa Mungu wa dunia. Kumbuka dunia ni uumbaji, dunia ni uumbaji, ni creation, ni zaidi ya nchi. Nchi ni sehemu ya dunia, kwa sababu dunia ni uumbaji. Vyote vilivyoko duniani ikiwemo nchi, vilivyomo ulimwenguni ikiwemo nchi, vilivyoumbwa vinakuja kwenye neno dunia. Yeye ni Mungu wa dunia. Ukisoma waraka wa Yohana sura ya 12 anaitwa ni mkuu wa ulimwengu. Waraka wa Yohana sura ya 12 kwenye sura kama 4 3 ameelezewa, ukianzia ile ya 12, ya 14 na ya 16. Sura ya 12 mstari wa 31 Biblia imemuita ni mkuu wa ulimwengu. Sura ya 12 Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 31, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kwa hiyo ni mkuu wa ulimwengu. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 31 ni mkuu wa ulimwengu. Ulimwengu ni mifumo ya kiutawala ya giza. Kama ukisikiliza semina ya Dumila, nafikiri nilieleza kwa upana tafsiri ya haya maneno. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 31 ni mkuu wa ulimwengu. Sasa mkuu wa ulimwengu, dunia ni uumbaji, ulimwengu ni mifumo ambayo inatawala uumbaji, inatawala dunia, inatawala dunia. Kwa ile mifumo ya kiutawala ndiyo inaitwa ulimwengu, inaitwa ulimwengu. Ukisikia tunasema sisi ni watu sio wa ulimwengu wa saba au wa dunia ya saba, wanayatumia kwa kubadilishana. Ukimuuliza mtu huo ulimwengu wa saba uko wapi au wa tatu, hawezi kukuonyesha. Hiyo dunia akiita dunia ya tatu iko wapi, hawezi kukuonyesha. Au dunia ya saba iko wapi, hawezi kukuonyesha kwa sababu haipo, iko kwenye fikra, iko rohoni. Kwa hiyo sisi tukisema ni watu wa ulimwengu wa saba au wa dunia sijui ya saba au ya tatu, haupo physically, huwezi kusema hii hapa ndio dunia ya tatu au ulimwengu wa tatu, lakini rohoni uko, ni jambo la kiroho zaidi. Kwa hiyo Ibilisi ni mungu wa dunia, maana yake wa uumbaji, yeye ndiye Mungu. Ni mkuu wa ulimwengu, maana yake wa mifumo ya kiutawala inayotawala dunia, inayotawala nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Ukisoma sura ya 14 Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 30 wanamtambulisha hivyo pia. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 30, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu. Biblia inasema huyu mkuu wa ulimwengu akija wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo ni mkuu wa ulimwengu. 16 Injili ya Yohana mstari wa 11, 16 Injili ya Yohana mstari wa 11, Biblia inasema tena kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo ametambulishwa kama Mungu wa dunia, ametambulishwa kama mkuu wa ulimwengu. Yeye ni mkuu wa huu ulimwengu. Kwa hiyo ni muhimu ukajua Kwenye ngazi ya kiutendaji ya serikali yake, yeye ni cheo cha juu, ni cheo cha juu kabisa cha kiutendaji, ni cheo cha juu cha kiutendaji. Kwa hiyo Ibilisi ni cheo cha juu. Na Ufunuo sura ya 9 mstari wa 11 ametambulishwa hivyo kama Ibilisi. Na Ufunuo sura ya 9 mstari wa 11 amesema ni mkuu wa ulimwengu huu, naye ni Ibilisi. Wanaye malaika ambaye ni mkuu. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 11, Biblia inasema namna hii, inasema na juu yao wanaye mfalme, juu yao wote wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolion. Wanaye mfalme au mkuu juu yao. 12 Ufunuo mstari wa 9 naye inamtambulisha hivyo. 12 Ufunuo wa Yohana mstari wa 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hapa unaona jambo jingine ya kwamba Ibilisi ni mkuu wa ulimwengu, ni mungu wa dunia. Lakini Ufunuo sura ya 12 huu mstari wa 9 unatuongezea jambo. Unasema alipotupwa nchi hakutupwa mwenyewe. Jina lake umemtambulisha Ibilisi na Shetani, kazi yake kuudanganya ulimwengu wote. Akatupwa nchi, sio peke yake, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo anavyotenda kazi Ibilisi, tunajua maandiko yanasema aliasi na malaika theluthi, moja ya tatu ya malaika kule mbinguni. Mstari wa 4 sura ya 12 hiyo Ufunuo wa Yohana ndivyo inavyosema. Mstari wa 4 anasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Alivyoasi Ibilisi baada ya kupigwa vita na akashindwa na malaika Mikaeli kule mbinguni, akakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle yule mtoto. Alikokota theluthi. Theluthi ni moja ya tatu ya malaika kule mbinguni, akaanguka nao duniani. Kwa hiyo unaona yeye aliasi pamoja na moja ya tatu ya malaika. Malaika wanaitwa nyota za mbinguni. Ni moja pia ya asili ya jina la Ibilisi anapoitwa kama Lucifer. Akiitwa kama Lucifer, maana yake ni mng'ao au mwanga au nyota ing'aayo, ndio maana ya Lucifer. Alikuwa na hilo jina akiwa mbinguni kwa sababu alikuwa malaika wa nuru ambaye anaongoza sifa. Ndio maana utaona mahali pengine Biblia inamuita mpaka leo ni nyota ya asubuhi. Kwa nini? Ni cheo alichokuwa nacho. Kwenye Isaya kwa mfano sura ya 12 bado anatajwa nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi ni quantum of light, maana yake Lucifer. Kwa hiyo ni jina alikuwa nalo, alivyopoteza nafasi mbinguni akapoteza hilo jina. Kwa hiyo sasa limebaki kuwa la kwake, tunaliacha, lakini halitumiki kwa sababu ameshaliasi lile jina lenyewe. Lakini nataka uone akadondoka na moja ya tatu ya malaika zake. Kwa hiyo kwenye utendaji kwenye ngazi ya dunia ambako Ibilisi anafanya kazi, lakini akiwa tukitumia mfumo wa kwetu wa kiduniani tulionao na watendakazi wenzake. Kuna roho wanaomsaidia kutenda kazi kama mabalozi, Unajua nchi ina rais, lakini rais anapeleka mabalozi kwenye nchi nyingine. Ibilisi ni mungu wa dunia na anaweka mabalozi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, ambao ni watendaji kazi wake juu ya wafalme wa giza kwenye nchi husika, juu ya wafalme wa giza kwenye nchi husika. Sitaki sana kwenda huko ndani, lakini nataka nikuonyeshe mambo labda kama mawili au matatu. Kwenye kiwango hiki cha utendaji kazi wa Ibilisi kama mkuu wa ulimwengu, Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 inatuonyesha ya kwamba anafanya kazi kwa kusaidiwa na roho tatu kubwa. Roho tatu kubwa. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 inatuonyesha ya kwamba Ibilisi pamoja na malaika zake walioasi, lakini kama vile Mungu anavyofanya kazi kwenye utatu, Ibilisi amechagua kukopi na yeye kufanya kazi kwenye utatu, lakini sio mtakatifu, kwenye utatu mchafu, utatu wake.
Kama Mungu alivyo na utatu, Ibilisi amechagua kufanya kazi katika utatu. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 unatuambia namna hii. Unasema, nikaona roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka. Joka ni Ibilisi. Kwa hiyo kwenye kinywa cha joka zilitoka roho tatu za uchafu, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hiyo hapa unaona roho tatu au utatu mchafu wa Ibilisi ambao unafanya kazi kwa kusaidiana na Ibilisi ili kutawala ulimwengu au kutawala dunia. Na zimeitwa ni roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura, zinazofanana na vyura. Kwa hiyo kuna roho tatu ambazo zinatenda kazi chini ya Ibilisi kama mungu wa dunia au kama wasaidizi wa Ibilisi kama mungu wa dunia. Tofauti na Mungu wetu wa mbingu na nchi anayefanya kazi kwa nafsi moja, kwa Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ibilisi hawezi kufanya kazi kwenye nafsi tatu tofauti kwa wakati mmoja. Ana huo uwezo. Yeye lazima awe kila sehemu aweke wawakilishi, kwa sababu hawezi kuwepo sehemu zote kwa wakati mmoja. Akitaka kumiliki Tanzania ana mwakilishi wake Tanzania. Akitaka kumiliki Kenya ana mwakilishi Kenya. Hawezi kuwepo sehemu zote kwa wakati mmoja. Anapokea taarifa ya kiutendaji kutoka kwao. Kwa hiyo kuna maeneo matatu ambayo mwanadamu amepewa kumiliki na kutawala. Na kwa sababu mwanadamu amepewa kumiliki na kutawala haya maeneo matatu, Ibilisi pia ameweka hizi roho tatu chafu au huu utatu wake mchafu kwenye hayo maeneo matatu ili kuhakikisha inaitawala hii dunia kama mkuu wa dunia, kama mungu wa dunia, kama mkuu wa ulimwengu kwa ufasaha na kwa taarifa zilizo kamili. Niliwahi kusomea Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, utaona jambo ninalokuambia. Ukirudi pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu alivyomuumba mwanadamu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimpa mwanadamu kutawala samaki wa baharini, maana yake majini, na utawala chini ya nchi ambako inawakilisha na makusanyiko ya maji. Ndege wa angani, mwanadamu amepewa kutawala anga, amepewa kutawala, ambapo kulingana na mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishana, unajua tunaongea mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, au mbingu ya pili, yes, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Mwanadamu hiyo amepewa kutawala kama sehemu ya nchi, lakini pia amepewa na nchi yote pia. Kwa hiyo nchi pia mwanadamu amepewa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi kubwa sana ambayo mwanadamu amepewa. Nilikuwa nashangaa nimeanza kusoma Biblia yangu saa hizi, naona jambo la ajabu ambalo sijawahi kulifikiria. Naona jambo la ajabu Mungu analifundisha ambalo sijawahi kufikiria. Ukisoma Biblia unashangaa kidogo, na mimi nikashangaa kwa ufahamu niliokuwa nao, lakini sijawahi kuufikiri kwenye maandiko. Kwa sababu ukisoma Biblia yako ukaona muumbaji wa Mungu ulivyokuwa. Angalia kwa mfano sura ya kwanza mstari wa 9. Sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, makusanyiko ya maji akayaita bahari. Kwa hiyo kama kuna viumbe baharini tumepewa ni makusanyiko ya maji. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Alafu mstari wa 11 akasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo Mungu hapa aliumba mche. Ukiendelea kusoma akaumba na majani. Alivyoumba akaona ni vyema, akakaa kimya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Angalia mstari wa 20. Mungu akasema, Maji na yajawe kwa wingi. Yale maji ambayo sasa ameyakusanya yamekuwa bahari, akasema yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba, Biblia inasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Sasa angalia alivyoumba majani, alivyoumba miche, alivyoumba miti, akaweka mbegu, akaweka matunda yenye mbegu. Biblia inaishia pale, anasema Mungu akaona ni vema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Alivyokuja kuumba viumbe wa majini, akaumba samaki, akaumba nyangumi wakubwa, akaumba ndege, kila ndege arukaye kwa jinsi yake, akaona ya kuwa ni vema. Ungetegemea aishie pale pia, aseme ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano, lakini haishii pale, jambo ambalo limenishangaza kidogo, sikuwahi kulifikiria kwa picha hii. Angalia alivyoona ya kuwa ni vyema, akaachia baraka. Anasema Mungu akasema, Mungu akavibarikia akisema. Sasa angalia baraka yenyewe pia ina jambo la kujifunza. Akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hiyo unaona level ya pili ya uumbaji wa Mungu na jinsi alivyobariki vitu. Level ya kwanza ameumba miche, ameumba miti, ameumba miche akaweka mbegu ili izaliane, akaumba miti akaweka tunda, akaweka mbegu izaliane, akaona ni vema, hakubariki. Hakubariki, alikaa kimya. Alivyoumba samaki na viumbe vya baharini na ndege wa angani, akabariki. Lakini angalia baraka yake ni tofauti na ile ya mstari wa 26 tuliyosoma. Baraka ya hapa imeishia kwenye ngazi tatu: zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi, akaishia. Anapokuja mstari wa 26, akafanya mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Angalia, akaongeza akasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27 akaumba mtu kwa mfano wake. Mstari wa 28 akawabarikia. Angalia baraka yake, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Akaongeza, mkaitiishe na kuitawala. Jambo la ajabu sana. Kwa hiyo miche, mimea, wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini. Ukiendelea kusoma sura ya pili, wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini. Maana Mungu baada ya kuumba hapa wanyama wa kufugwa, wanyama wa porini, Biblia ilikuwa kimya. Sura ya pili alisubiri mpaka alipomuumba mwanadamu, ndipo akamletea wanyama awape majina. Hakuwapa majina. Kinachofanya uwe vile ulivyo ni jina. Jina ni kuwa. Jina ni ndio matokeo. Jinsi ulivyo ni matokeo ya jina ulilopewa. Kwa hiyo wanyama walivyoumbwa, ile kwamba Mungu hakuwapa majina, waliumbwa ni kama wakawa wamefungwa kuwa vile wanavyotakiwa kuwa. Mpaka mwanadamu alipoumbwa. Mwanadamu alipoumbwa, Mungu akamletea wanyama wote akamwambia wape majina. Biblia inasema vyovyote alivyowaita Adam ndivyo walivyokuwa, wakaitwa hata leo. Maana yake nini? Walipewa baraka ya kuzaa, ya kuongezeka, ya kuijaza nchi. Hawakuwa na baraka ya kujimanage, ya kujitawala na kujitiisha. Mwanadamu ndiye amepewa. Kwa hiyo miche, majani, miti, wanyama wa kufugwa na wa porini, baraka yao ya kuzaa, ya kuongezeka, ya kuijaza nchi imefungwa kwenye vitu viwili: maji ya baharini na mwanadamu. Kwa sababu wenyewe hawakupewa baraka yoyote, Mungu alikaa kimya. Lakini alivyoumba maji, alivyoyakusanya maji, akaumba wanyama wale samaki, nyangumi, akabariki. Kwa hiyo kuna baraka ya kuzaa, ya kuongezeka, ya kuijaza nchi. Alivyoumba mwanadamu akaongeza baraka nyingine ya kutiisha na kutawala.
Kwa hiyo viumbe vyote, mtu pekee au kiumbe pekee kinaweza kutiisha na kutawala ni mwanadamu peke yake. Samaki wa baharini wanaweza wakazaliana, wakaongezeka, wakajaza maji, ndege wakaijaza nchi. Hawana baraka ya kutiishana na kutawalana. Mwenye uwezo wa kuwatawala ni mwanadamu. Haleluya. Ndio maana hata leo ukiwaweka pamoja polini wanakulana, kwa sababu hawana baraka ya kutiishana. Hawawezi kuongezeka wakazaliana kama inavyotakiwa kama mwanadamu hayupo na kama maji hayapo. Na sura ya pili inasema hili jambo kwa ajabu sana. Sababu Biblia inasema Mungu baada ya kuwa amemuumba Adam, alipomaliza kumuumba huyo mtu, Biblia inasema hivi, nchi haikuwa na mche wa kondeni, hakukuwa na miche ya kondeni. Kwa nini? Kwa sababu hivi, ukisoma ule mstari wa 6, mstari wa 5 kwa 4 kwa mfano, sura ya pili. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Sikiliza, sura ya kwanza anatuambia aliumba miche, akaumba miti, akaweka tunda, akaweka mbegu ndani yake. Hakuweka baraka ya vyenyewe kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Kwa hiyo vilitamkiwa neno vikawa created, lakini nguvu ya kuwa haikuwepo. Sura ya pili inatuambia jambo hilo hilo la kwamba japokuwa viliumbwa havikuweko. Kwa nini? Anatupa na sababu. Sababu anasema kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, maji hayapo. Hajainyeshea nchi mvua. Angalia sababu ya pili, wala hapana mtu wa kuilima ardhi, mtu hakuwepo. Kwa hiyo in absence, kwa kukosekana kwa maji na mwanadamu, mimea haina mahala pa kwenda, mifugo haina mahala pa kwenda, maji yasipokuwepo haina majani ya kula, itakufa. Mwanadamu asipokuwepo haina mtu wa kuimanage, itapotea. Kwa hiyo baraka zimetolewa kwa ngazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kusudi kubwa ambalo Mungu alikuwa nalo kwa ajili ya mwanadamu. Nachotaka uone pamoja na hili swala kubwa ambalo nataka ulione ya kwamba Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa kutawala anga, uwezo wa kutawala ardhi, na chini ya ardhi ambako ni baharini. Pia mwanadamu amepewa nguvu ya pekee ambayo wanyama hawana, mimea hawana, amepewa mwanadamu. Nini nataka uone? Ndio maana uasi ulivyokuja, Mungu akapiga hivyo vitu na akalazimika ili kumnyang'anya Ibilisi uungu wa dunia, amtengeneze mwanadamu atakayempa mamlaka kwenye haya maeneo matatu. Sasa Ibilisi anajua ya kwamba kama asipokuwa na utawala kwenye haya maeneo matatu hawezi kutawala dunia. Kwa hiyo na yeye ameweka utawala wake angani, ameweka utawala wake kwenye nchi, na ameweka utawala wake kuzimu. Ufunuo sura ya 12 ndivyo inavyotuambia. Baada ya Ibilisi kuwa ametupwa chini, inatuambia aliathiri haya maeneo matatu. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Biblia ndio inavyotuambia. Mstari wa 9 unasema, na yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, yule Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Kwa hiyo unaona nchi ikaathirika, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10 unaendelea kusema, nalisikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na wa Mungu wetu na malaika wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ambayo ni anga, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari. Yale maeneo matatu nayaona, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache. Kwa hiyo unaona anadhuru anga, anadhuru nchi, anadhuru bahari, maeneo yale yale matatu ambayo mwanadamu amepewa kutawala. Sasa kama nilivyosema, Ibilisi Haendi mwenyewe kuzimu. Ibilisi hawezi kuwepo nchini wakati mmoja mwenyewe. Ibilisi hawezi kuwa angani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo anafanyaje kazi? Kwa wawakilishi wake ambao wamewapa utatu, utatu mchafu ule unaosomwa kwenye Ufunuo 16:13. Kwa hiyo kama unapambana na Ibilisi kwa ngazi ya anga au kwenye eneo la utawala wa anga, ameweka mkuu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 inatuambia hivi. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 inatuambia kuna mkuu wa uwezo wa anga amekaa angani. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kumbuka ulimwengu ni mifumo wa kuutawala, na kwa kumfuata, angalia mtu anayetajwa, mfalme wa uwezo wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo anatenda kazi sasa katika ulimwengu, lakini kwa wana wa kuasi, walio wa Ibilisi, walio wa Shetani. Cheo chake ni mkuu wa uwezo wa anga. Kwa hiyo kwenye anga kuna utawala wa Ibilisi, na kama upo, anayemiliki huo utawala ni figa lake moja, anaitwa mkuu wa uweza wa anga. Jina lake specifically, jina lake kiumaalum anaitwa Malkia wa Mbinguni. Malkia wa Mbinguni. Kwa hiyo kwenye anga, mtawala anayetawala kwa niaba ya Ibilisi ni Malkia wa Mbinguni au mkuu wa uweza wa anga. Ukisoma Yeremia sura ya 7 mstari wa 18. Yeremia sura ya 7 mstari wa 18. Kwa nini nakwambia? Ili kama unapigana vita ya kwenye anga ujue mtu sahihi wa kupiga ni nani, ujue mtu sahihi wa kupiga ni nani. Yeremia sura ya 7 mstari wa 18, Biblia inasema watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate Malkia wa Mbinguni. Ukisoma haraka utafikiri ni mtu mzuri. Malkia wa Mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine, angalia ile M ni herufi ndogo, miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi, wapate kunikasirisha mimi. Kwa hiyo ni Malkia wa Mbinguni. Sura ya 44 Yeremia, sura ya 44 Yeremia mstari wa 17 hadi ule wa 19 na mstari wa 25 pia inamtaja Malkia wa Mbinguni. Ni mfalme wa uwezo wa anga, anatawala dunia au ni kiti cha enzi cha Ibilisi cha angani. Labda nikiweka hivyo, nafikiri hilo ni neno zuri Roho Mtakatifu amenipa, kwamba Ibilisi ana viti vya enzi maeneo matatu, na kiti chake cha enzi kimojawapo kinakaa kwenye anga. Na kwenye anga anayekalia hicho kiti, huyo mkuu wa uwezo wa anga ni Malkia wa Mbinguni, anakaa kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi kilichoko angani akitawala anga. Sura 44 mstari wa 17 Yeremia, Biblia inasema, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Angalia, kumfukizia uvumba, kumfukizia uvumba, kumfukizia uvumba Malkia wa Mbinguni. Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lilotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Malkia wa Mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme. Umeona, wafalme maana ni ngazi ya nchi, nao wanamiminia uvumba huyo Malkia wa Mbinguni, na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Mstari wa 18, lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa Mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa Mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kummiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwepo? Mstari wa 25, kwa sababu ya muda unaweza ukaendelea. Mstari wa 25, Biblia inasema namna hii: Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, ninyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa mikono yenu, mkisema, bila shaka tutazitimiza nadhiri zetu tulizoziweka na kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za vinywaji. Basi zithibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. Na maandiko mengine yanayoendelea. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi kilichoko angani anakaa, anatawala malkia wa mbinguni. Taonyesha kazi zake siku nyingine kadri tunavyoenda ndani, lakini unaona moja ya kitu alikuwa na control uzazi wao, alikuwa na control chakula. Kwa hiyo mvua inyeshe isinyeshe, anaamua kwa sababu ni malaika wa anga, ana control ya mawingu, anaamua. Unaona kule mvua ije, mvua isije, wawe na chakula cha kutosha, wasiwe na chakula cha kutosha, wanamiminia sadaka ya kinywaji. Kwa nini? Kwa sababu ana control maji kutoka angani. Na hapo unaona uzazi wao pia alikuwa ana control, sababu wamama ndio walikuwa wanaenda kumtumikia kwa niaba ya waume zao. Kwa hiyo Mungu anasema nyinyi na waume zenu mmeweka nadhiri, malkia wa mbinguni. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi cha angani anakaa malkia wa mbinguni. Sehemu ya pili ya utawala unaiona ni kwenye nchi. Sehemu ya pili ya utawala ni kwenye nchi, na kwenye nchi Ibilisi ana kiti chake cha enzi. Ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10 tuliosoma ndivyo inavyotuonyesha. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 10 inatuonyesha hayo maeneo matatu tumeshasoma. Lakini sura ya 19 Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 20 inatuambia jambo jingine la mtawala anayetawala katika nchi au anayekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani katika nchi. Yeye ametajwa namna hii, 19:20 Ufunuo wa Yohana. Yule mnyama akakamatwa. Kwa hiyo mnyama anaitwa mnyama, lakini angalia cheo chake, nabii wa uongo. Yule mnyama akakamatwa, alafu na yule nabii wa uongo naye yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Wao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Kwa hiyo unaona kuna mtu ametajwa ni mnyama, kuna mtu ametajwa ni nabii wa uongo. Huyu aliyetajwa ni mnyama ni mpinga Kristo, ni mpinga Kristo. Huyu mwingine ni nabii wa uongo. Kwa hiyo mnyama anayetaja hapa ni mpinga Kristo na nabii wa uongo, wakatupwa katika ziwa la moto. Sura 20, Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 10 nayo inatuambia, na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama, yani mpinga Kristo, na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo katika nchi unaona anayekaa kwenye kiti cha enzi kwenye hawa wanyama wawili ni nabii wa uongo. Nabii wa uongo ndiye anakaa kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi kilicho katika nchi. Nabii wa uongo. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Mungu anawaambia hivi wale ndugu Wayahudi. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44 anawaambia, ninyi ni wa Ibilisi aliye baba yenu. Kwa nini? Kwa sababu sifa yake kubwa moja, mnasema uongo kama yeye anavyosema uongo. Kwa hiyo nabii wa uongo ndiye mmiliki wa kiti cha enzi cha Ibilisi katika nchi. Sura ya 8 Injili ya Yohana mstari wa 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo Ibilisi ni baba wa uongo, na wanaozaliwa na kumfuata Ibilisi wanakuwa watoto wake. Huyu aliye baba na nabii wa uongo akimwakilisha kwenye kiti cha enzi cha Ibilisi kilichoko duniani. Na kwa nini anakuwa namna hiyo? Kwa sababu anayetawala nchi anahitaji kuwa na mwili. Kwa sababu anayetawala nchi anahitaji kuwa na mwili kwa kanuni za kimbingu. Ibilisi alihitaji kuzaa watoto wa kimwili ambao wamezaliwa kwa uongo, ili nabii wa uongo awe baba yao na waweze kutenda kazi ya Ibilisi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Biblia inasema namna hii. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Manabii wa uongo wanaowajia. Kwa hiyo wako duniani, wako duniani na tunawaona kwa sababu wanatufuata na tunaambiwa tujihadhari nao. Wamevaa mavazi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu wakali. Ukienda sura ya 24 Mathayo hiyo hiyo sura ya 24 inaonyesha nabii wa uongo wako duniani na wanavaa mwili wa kibinadamu. Hawa waliokuwa wanaitwa na Yesu, nyinyi ni waibilisi baba yenu, walikuwa ni wanadamu kabisa kama mimi na wewe, lakini wana wa ibilisi, baba wa uongo akiwa ni baba yao wa roho ambayo imewazaa. Sura ya 24 mstari wa 11 Mathayo, Biblia inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo hapa duniani, manabii lakini wa uongo, wana wa ibilisi, wamekaa kwenye kiti cha enzi cha ibilisi. Mstari wa 24, hiyo hiyo sura ya 24 mstari wa 24, Biblia inasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hiyo hawa ni wapinga Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Unaona wale wanyama wawili, mnyama ambaye ni mpinga Kristo au Kristo wa uongo, nabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hao walio wateule. Kwa hiyo unaona nabii wa uongo wako, na Biblia inathibitisha ya kwamba watakuweko. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza, unaona wakizungumziwa pia, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyemnunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, wakijiletea uharibifu usiokawia. Nataka uone ya kwamba wako duniani, wako hata sasa hivi wako. Utawajuaje? Elimu wanayofundisha ya uongo. Mbele yake kidogo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Ibilisi ambacho kinatawala nchi amekalia nabii wa uongo. Nabii wa uongo. Kiti cha enzi cha Ibilisi kinachotawala anga amekalia malkia wa mbinguni. Eneo la mwisho, makusanyiko ya maji, yani bahari. Kiti cha enzi alichokikalia mpinga Kristo. Kiti cha enzi amekikalia mpinga Kristo. Ufunuo ile 12 tulisoma mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 12 tumeshasoma. Anasema yule mnyama na nabii wa uongo. Mnyama ni mpinga Kristo. Sura ya 19 mstari wa 20 pia anasema mnyama na mpinga Kristo. Mnyama na yule nabii wa uongo. Mnyama, mpinga Kristo. Sura ya 20 mstari wa 10 Ufunuo wa Yohana pia tumeshasoma, nayo anasema yule mnyama na nabii wa uongo. Mnyama ni mpinga Kristo. Mnyama ni mpinga Kristo. Waraka wa kwanza huu wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inatueleza habari ya mpinga Kristo. Inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Wengi wanasubiri mpinga Kristo aje na namba 666. Utakuwa umechelewa sana, kwa sababu sasa yupo. Biblia inasema yupo, yupo. Wengi tena sio mmoja, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Wapo. Mstari wa 22, mstari wa 22 hapo hapo anasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Kwa hiyo anaongea nabii wa uongo, na huyo anayefanya hivyo, anayekana ya kwamba Yesu sio Kristo, anasema ndiye mpinga Kristo, yeye akanaye Baba na Mwana. Kila mtu ambaye haamini kwenye utatu, huyo ni mpinga Kristo. Kila anayemkana Baba na Mwana, huyo ni mpinga Kristo. Sura ya 4, waraka huo wa kwanza wa Yohana sura ya 4, pale mbele kidogo mstari wa 3, na Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Usisubiri mpaka nyakati za mwisho. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi hata sasa duniani. Mpinga Kristo mwenyewe hajaja, roho yake inafanya kazi hata leo duniani, kwa sababu ni kiti cha enzi cha Shetani. Waraka wa pili wa Yohana pale mbele kidogo una sura moja tu mstari wa 7. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Kwa hiyo kwenye maji au baharini, makusanyiko ya maji au baharini, anayekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani kule ni mpinga Kristo. Ni mpinga Kristo. Sasa rudi kwenye Ufunuo 16:13, tufanye summary tumalize. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13, Biblia inasema namna hii: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka. Zilitoka kwenye kinywa cha joka, maana yake cha Ibilisi, cha Ibilisi. Na katika kinywa, angalia sehemu ya pili, cha yule mnyama, maana yake mpinga Kristo, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo watatu. Kwa hiyo unaona nini? Moja ya jambo unaona ni kwamba nabii wa uongo amepewa kinywa chake, alafu kinywa cha mnyama, maana yake mpinga Kristo amepewa kinywa chake. Alafu toka kwenye kinywa cha joka wote hizi roho tatu zinatoka. Malkia wa mbinguni ni kama humuoni anatajwa, lakini kwa nini? Kwa sababu anatoka ndani ya roho ile ile ya Ibilisi. Ndani ya kinywa hicho cha joka zote roho tatu zinatoka. Na mpinga Kristo anayekaa kwenye makusanyiko ya maji ndiko pia makao makuu ya kiti cha enzi cha Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi mwenyewe makao yake makuu ni chini baharini, katika makusanyiko ya maji, huko anakaa na mpinga Kristo. Alafu duniani nabii wa uongo, kwenye anga malkia wa mbinguni. Kwa hiyo unapofanya vita, yale maombi tulisema ya hatua sita, unasema na kujia Ibilisi. Kama unapambana na nguvu ya anga, maana yake lazima ujue ya kwamba muwakilishi anakaa kwenye kiti cha enzi kwenye hiyo anga, malkia wa mbinguni, mkuu wa uwezo wa anga. Kwenye ardhi nabii wa uongo. Na ukiangalia dhambi karibu zote, tutaenda kuonyesha labda siku zinazokuja, angalia chanzo chake ni hila na udanganyifu. Hiyo ndio silaha kubwa ya shetani hapa duniani, udanganyifu. Kwa nini? Ndicho kiti cha enzi ambacho kinatawala nchi. Alafu kwenye makusanyiko ya maji mpinga Kristo anatawala akitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda tusimame tuombe, tupate muda wa kuomba. Kesho nitakukumbusha zile hatua sita na namna ambavyo tunaendelea kushambulia Ibilisi, namna ambavyo tunaendelea kumshambulia Ibilisi. Lakini kumbuka tu utambulisho wako katika ulimwengu wa roho ni wa muhimu. Endelea kutumia ule utambulisho wako, endelea kutumia toba, endelea kupiga Ibilisi na kumshambulia kutoka kwenye haya maeneo matatu. Baada ya kuvaa ule utambulisho wako, endelea kumshambulia Ibilisi kwenye anga, mshambulia kwenye nchi, mshambulia kwenye makusanyiko, kokote ambako anafanya vita na wewe akitokea, fanya vita na yeye. Na nawahakikishia maisha yetu lazima yawe huru baada ya hizi siku 40. Wote tuseme, Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya maarifa haya na elimu ambayo umetupatia. Sema, Yesu, tuko mbele zako, wewe uliye msaada wetu, peke yako, Tumekuja kwako,
Yesu, tuko mbele zako, wewe uliye msaada wetu, peke yako. Tumekuja kwako, tukiwa tunajua ya kwamba bila wewe maisha yetu si kitu, ushindani wetu na Ibilisi si kitu, lakini tukiwa ndani yako, na wewe ndani yetu, sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda.
tukiwa tunajua ya kwamba bila wewe, maisha yetu si kitu, ushindani wetu na Ibilisi, si kitu, lakini tukiwa ndani yako, na wewe ndani yetu, sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda, Sema, Yesu, uturehemu, Utusamehe.
Yesu, Uturehemu. Utusamehe.
Kwa wingi wa huruma zako.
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 Yote.
Yote.
Ambayo hayakupendezi.
Ambayo hayakupendezi.
Tuliyokutenda.
Tuliyokutenda.
Sisi.
Sisi.
Watoto wetu.
Watoto wetu.
Familia zetu.
Familia zetu.
Koo zetu.
Koo zetu.
Kanisa letu.
Kanisa letu.
Tunaomba uturehemu.
Tunaomba uturehemu.
Tunaomba utusamehe.
Tunaomba utusamehe.
Tunasimama.
Tunasimama.
Kama makuhani.
Kama makuhani.
Kama makuhani.
Kama makuhani.
Kwa niaba ya wenzetu Mahali palipobomoka.
Kwa niaba ya wenzetu wote. Mahali palipobomoka.
Tukiomba toba.
Tukiomba toba.
Tukiomba rehema.
Tukiomba rehema.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Unapotazama.
Unapotazama.
Na kuona ubaya.
Na kuona ubaya.
Na kuona hatia.
Na kuona hatia.
Ndani yetu.
Ndani yetu.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Kumbuka rehema zako.
Kumbuka rehema zako.
Na huruma zako.
Na huruma zako.
Utusamehe.
Utusamehe.
Utusafishe.
Utusafishe.
Dhambi zetu zote.
Dhambi zetu zote.
Na utuondolee.
Na utuondolee.
Hatia zetu zote.
Hatia zetu zote.
Na hukumu zetu zote.
Na hukumu zetu zote.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa kutusikia.
Kwa kutusikia.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa kutusamehe.
Kwa kutusamehe.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kutufanya upya.
Kutufanya upya.
Kutufanya upya.
Kutufanya upya.
Ndani yako.
Ndani yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya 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 Yesu.
Sema, ee Yesu.
Ee Yesu.
Sasa.
Sasa.
Tunakuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tukijivika.
Tukijivika.
Utambulisho wetu.
Utambulisho wetu.
Ya kwamba sisi.
Ya kwamba sisi.
Ni wana wako.
Ni wana wako.
Ni watoto wako.
Ni watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa kuwa.
Na kwa kuwa.
Sisi ni watoto wako.
Sisi ni watoto wako.
Sisi ni watoto wako.
Sisi ni watoto wako.
Sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
Na zaidi ya kushinda.
Na zaidi ya kushinda.
Na kwa kuwa.
Na kwa kuwa.
Sisi ni watoto wako.
Sisi ni watoto wako.
Tunapokea amri.
Tunapokea amri.
Tunapokea mamlaka.
Tunapokea mamlaka.
Ya kukanyaga nyoka.
Ya kukanyaga nyoka.
Na nge.
Na nge.
Na nguvu zote.
Na nguvu zote.
Za yule adui.
Za yule adui.
Wala hakuna kitu.
Maana hakuna kitu Kitakachotudhuru.
kitakachotudhuru. Kitakachotushinda.
Kitakachotushinda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika damu yako.
Katika damu yako.
Katika damu yako.
Katika damu yako.
Sisi.
Sisi.
Ni moto ulao.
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 Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ibilisi.
Ibilisi.
Utuone.
Utuone.
Ya kuwa sisi.
Ya kuwa sisi Ni moto ulao.
Ni moto ulao. Ni moto ulao.
Ni moto ulao.
Sema katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Sisi.
Sisi.
Ni rungu.
Ni rungu.
Ni shoka.
Ni shoka.
Ni silaha ya vita.
Ni silaha ya vita.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Katika jina la Yesu.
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 Sema katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Sisi.
Sisi.
Ni chombo kipya.
Ni chombo kipya.
Chenye makali.
Chenye makali.
Cha kupulia.
Cha kupulia.
Chenye meno.
Chenye meno.
Ibilisi.
Ibilisi.
Utuone hivyo.
Utuone hivyo.
Na tunakujia kwa namna hiyo.
Na tunakujia kwa namna hiyo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sisi.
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 Ni jeshi.
Ni jeshi.
Ni taifa.
Ni taifa.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Tunakujia.
Na tunakujia.
Kama taifa.
Kama taifa.
Teule.
Teule.
La Mungu.
La Mungu.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Na sawasawa.
Na sawasawa.
Neno la Mungu.
Na neno la Mungu.
Sema sisi.
Sisi.
Ni wadudu.
Ni wadudu.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Sisi.
Sisi.
Ni buu.
Ni buu.
Ni buu.
Ni buu.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Tunauendea.
Tunauendea.
Kila mti.
Kila mti.
Kila mti.
Kila mti.
Tunauendea.
Tunauendea.
Kila mtango.
Kila mtango.
Kila mtango.
Kila mtango.
Ulioota.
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 Kwenye njia yetu.
Kwenye njia yetu.
Kwenye maisha yetu.
Kwenye maisha yetu.
Na ukaleta hasara.
Na ukaleta hasara.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunauendea.
Tunauendea.
Tunautafuna.
Na tunautafuna.
Katika jina la Yesu.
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 Sema, ee Ibilisi.
Ee Ibilisi.
Ninakujia.
Ninakujia.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Nafanya vita na wewe.
Nafanya vita na wewe.
Nikitoa silaha.
Nikitoa silaha.
Zenye uweza.
Zenye uweza.
Katika Mungu.
Katika Mungu.
Ili nipate kushindana.
Ili nipate kushindana. Na kukushinda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema, ninavaa.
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 Chapeo ya wokovu.
Chapeo ya wokovu.
Kichwani.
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 Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninavaa.
Ninavaa.
Dirii ya haki.
Dirii ya haki.
Kifuani.
Kifuani.
Ili kuipinga mishale yenye moto yako Ibilisi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ninavaa kweli viunoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema ninavaa, ninavaa utayari, miguuni, katika jina la Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, Ninachukua ngao ya imani, kwenye mkono wangu, wa kushoto, katika jina la Yesu, Sema ninachukua upanga wa Roho, mkono wangu wa kulia, Sema ninavaa hizi silaha
Ili nipate kuipinga mishale yenye moto yako Ibilisi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa kweli viunoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavaa, ninavaa utayari miguuni, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninachukua ngao ya imani kwenye mkono wangu wa kushoto, katika jina la Yesu. Nachukua upanga wa Roho, mkono wangu wa kulia, ninavaa
Hizi silaha
za Mungu zenye uweza, katika Mungu, na nakujia Ibilisi, nafanya vita na wewe, achia familia yangu, achia uchumi wangu, achia habari zinazonijia, kila habari mbaya, kila taarifa mbaya, achia hizo taarifa, usizilete kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwezo wako kugeuza taarifa nzuri kuwa taarifa mbaya, ninauondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Eneo la elimu, eneo la elimu, ninakufuata Ibilisi, ninadondosha kila mawazo, kila fikra isiyomtii Kristo,
za Mungu zenye uweza katika Mungu, na nakujia Ibilisi, nafanya vita na wewe, achia familia yangu, achia uchumi wangu, achia habari zinazonijia, kila habari mbaya, kila taarifa mbaya, achia hizo taarifa, usizilete kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo wako wa kugeuza taarifa nzuri kuwa taarifa mbaya, ninauondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eneo la elimu, eneo la elimu, ninakufuata Ibilisi, ninadondosha kila mawazo, kila fikra
Isiyomtii Kristo,
na kila elimu isiyomtii Kristo, ninaidondosha kwenye fikra zangu, za watoto wangu, za ndugu zangu, Wakristo wenzangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Huo mlima wa sanaa,
na kila elimu isiyomtii Kristo, ninaidondosha kwenye fikra zangu, za watoto wangu, za ndugu zangu, Wakristo wenzangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mlima wa sanaa na burudani unaotumia kuteka fikra zangu, mawazo yangu, uchumi wangu, ninaudondosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
unaotumia kuteka fikra zangu, mawazo yangu, uchumi wangu, ninaudondosha kwa Sema Ibilisi, ninakujia, kufanya vita na wewe, angani, kiti chako cha enzi, alichokalia Malkia wa mbinguni, mkuu wa uwezo wa anga, na kudondosha hicho kiti cha enzi, kwenye hiyo mbingu ya kudondosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema ninakufuata, mimi niliye moto, ninakuteketeza kwenye hiyo mbingu ya pili, huko angani, unakokaa, Malkia wa mbinguni, ninakausha sadaka zako za vinywaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ninateketeza sadaka zako za nafaka, kwa jina la Yesu,
Ee Ibilisi, ninakujia na kufanya vita na wewe huko angani, kwenye kiti chako cha enzi alichokalia Malkia wa mbinguni, mkuu wa uwezo wa anga, na kudondosha kwenye hicho kiti cha enzi, kwenye hiyo mbingu ya pili, na kudondosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakufuata mimi niliye moto, ninakuteketeza kwenye hiyo mbingu ya pili, huko angani, unakokaa, wewe Malkia wa mbinguni, ninakausha sadaka zako za vinywaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninateketeza sadaka zako za nafaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Sema nakujia, ee Ibilisi, nafanya vita na wewe, kwenye kiti chako cha enzi, ulichokiweka katika nchi, alichokalia nabii wa uongo, wewe uliye baba wa uongo, najitenga na wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nawatenga na watoto wangu, na familia yangu, na waumini wenzangu, na nchi yangu, ninaitenga nabii wa uongo, hicho kiti chake
Ninakujia, ee Ibilisi, nafanya vita na wewe kwenye kiti chako cha enzi ulichokiweka katika nchi, alichokalia nabii wa uongo, wewe uliye baba wa uongo, najitenga na wewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nawatenga na watoto wangu, na familia yangu, na waumini wenzangu, na nchi yangu, ninaitenga na nabii wa uongo, hicho kiti chake cha enzi kilicho kwenye ardhi, ninaking'oa, mimi niliye chombo kipya, chenye makali, chenye meno, nang'oa hicho kiti chako cha enzi, kwenye ardhi ya mtaani kwangu, kwenye ardhi ya wilaya yangu, kwenye ardhi ya mkoa wangu, kwenye ardhi ya nchi ya Tanzania, kwenye ardhi ya asili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa hiyo miti yenye majani mabichi uliyogeuza kiti chako cha enzi, nadondosha hiyo milima na mapango uliojificha ndani yake, katika jina la Yesu.
kilicho kwenye ardhi, ninaking'oa, mimi niliye chombo kipya, chenye makali, chenye meno, nang'oa hicho kiti chako cha enzi, kwenye ardhi, ya mtaani kwangu, kwenye ardhi, ya wilaya yangu, kwenye ardhi, ya mkoa wangu, kwenye ardhi, ya nchi ya Tanzania, kwenye ardhi, ya asili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa hiyo miti, yenye majani uliyogeuza kiti chako cha enzi, Sema nadondosha hiyo milima, na mapango, uliojificha ndani yake, katika jina la Yesu, Kila mashimo, yaliyoko duniani, yanayojificha ndani yake,
Kila mashimo yaliyoko duniani
Yaliyojificha ndani yake,
ninadondosha kiti chako cha enzi, Sema mimi niliye rungu, mimi niliye shoka, silaha ya
ninadondosha hicho kiti chako cha enzi. Mimi niliye rungu, mimi niliye shoka, Na silaha ya vita ya Mungu ninakatakata kila maashera, kila nguzo za kiti chako cha enzi hapa duniani,
kila maashera, kila nguzo, hapa duniani, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitatawaliwa na wewe Ibilisi, wala malaika wala kazi zako, katika kiti chako cha hapa nchini,
Sitatawaliwa na wewe Ibilisi, wala malaika zako, wala kazi zako, katika kiti chako cha enzi
hapa nchini,
hapa duniani,
hapa duniani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika Ibilisi, ninakufuata,
Ee Ibilisi,
ninakufuata huko kuzimu, kwenye makusanyiko ya maji,
huko kuzimu, kwenye makusanyiko ya maji, ulipoweka kiti chako, cha enzi,
ulipoweka kiti chako
cha enzi, wewe uliye mpinga Kristo, nafanya vita na wewe, ninaharibu kiti chako, kiti chako cha enzi, kwenye hayo makusanyiko ya maji, iwe baharini, iwe ziwani, iwe mtoni, iwe kwenye mabwawa, popote, kwenye makusanyiko ya maji, iwe kwenye visima virefu, iwe kwenye visima virefu, ninaharibu hicho kiti chako cha enzi, kwenye hayo maji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wewe uliye mpinga Kristo, nafanya vita na wewe, ninaharibu kiti chako, kiti chako, kwenye hayo makusanyiko, iwe baharini, iwe ziwani, iwe mtoni, iwe kwenye mabwawa, popote, makusanyiko ya maji, kwenye visima virefu, iwe kwenye visima virefu, ninaharibu hicho kiti chako, kwenye hayo maji, kwa jina la Yesu, Mimi niliye moto,
Mimi
niliye moto usiyezimika, na kufuata huko baharini, huko kwenye makusanyiko ya maji, na kuunguza, nafanya vita na wewe katika jina la Yesu.
usiyezimika, nakufuata, huko baharini, huko kwenye makusanyiko, na kuunguza, nafanya vita na wewe, katika jina la Yesu, Hizo maabara zako, huko chini ya maji, unakotengeneza magonjwa, kwa majina yake, unakotengeneza ajali, kwa namna yake, Ninaharibu hizo maabara, naharibu hao wenye maarifa, unaowafuga,
Hizo maabara zako huko chini ya maji, unakotengeneza magonjwa kwa majina yake, unakotengeneza ajali kwa namna yake, ninaharibu hizo maabara, naharibu hao wenye maarifa unaowafunga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hizo darubini, unazotumia, kuniangalia,
Hizo darubini unazotumia kuniangalia na kunifuatilia, ninazibomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
nazibomoa, Endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kazi ya ibilisi ambayo imeachiliwa kwenye familia yangu, ninaachia shetani, ninakujia shetani mahali ambapo ulipo, ninakujia shetani hapo angani kwenye kiti chako cha enzi hapo angani, ninakujia mimi niliye mwana wa Mungu, ninakujia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mimi niliye mwana wa Mungu ninakujia kwenye hicho kiti chako cha enzi hapo angani, ninakujia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakupiga kila mkakati wako ulionishika nao, ukaharibu familia yangu, ukaharibu utambulisho wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakujia, ninakupiga. Mimi niliye lungu, mimi niliye shoka, mimi niliye lungu, ninakujia ibilisi na shetani kwenye kiti chako cha enzi angani, ninakujia we malikia kwenye anga, ninaharibu kazi zako zote, mifumo yako ulioachilia, e malikia kwenye kiti chako cha enzi, unayetawala, unayezuia hata maombi yetu yasifike na utendaji wako na wafalme wako uliowaweka kwenye anga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakupiga malikia wa anga, ninakupiga kwa upanga, kwa upanga, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakupiga kila mikono yako ulioachilia uratibu kwenye anga ili nisipokee kile cha kimbingu, ninakupiga, ninakupiga, ninakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiti chako cha enzi kwenye ardhi, kwenye nchi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni baba wa uongo, wewe ni baba wa uongo. Kila roho za uongo unazoziachilia kwenye maisha yangu ninakuamuru katika jina la Yesu, ninaziondoa, ninakupiga. Kiti chako cha enzi ulichokiweka Duniani, kwenye nchi, ninakupiga na hicho kiti chako cha enzi, na hicho kiti chako cha enzi ninakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, Aramandaramasaka, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, kila uongo kwenye kazi yangu, kila uongo kwenye uchumi, kila uongo kwenye ndoa. Umetambulisha, umetutambulisha mavazi ya uongo, umetuletea utambulisho wa uongo ili kuharibu maisha yetu, ili kuharibu kazi zetu.
O utawala wako kwenye anga ninauharibu kwa damu ya Yesu. Kila uliyekishika kupitia anga, tunaharibu hiyo kazi yako ya angani kwa jina la Yesu Kristo,
Wewe ni baba wa uongo, tunakupiga kwenye hicho kiti cha enzi,
Katika jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu Kristo,
tunakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
napeleka moto wa Yesu
kwa jina la Yesu
Yesu, kwa
napeleka moto wa Yesu,
Kristo.
damu ya Yesu.
napeleka moto wa Yesu,
Chawi wa kwenye anga,
Tunakupiga, tunakupiga
napeleka moto wa Yesu
chawi wa kwenye anga,
utambulisho wako wa uongo
katika jina la Yesu, ninaangusha
e malkia wa mbinguni,
uliouleta kwetu,
katika jina la Yesu Kristo,
chawi wa kwenye anga
tunauondoa, tunauondoa,
ninaangusha
tunauharibu kwa damu ya Yesu.
tunauondoa, tunauondoa.
Uwezo wako wa kuruka tunauondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Waume wa uongo uliowaleta kwa mabinti, wachumba wa uongo uliowaleta kwa mabinti, tunawaondoa, tunawaondoa, tunawaondoa. Ajira za uongo ili upate kuwafunga vijana wa kiume na wa kike, hizo ajira za uongo tunaziondoa. Biashara za udanganyifu ulizozileta ili upate kutufunga maisha yetu, tunaziondoa, tunaziondoa kwa damu ya Yesu. Marafiki wa uongo uliotupa tufanye nao karibu, tunawakataa, tunawakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ramashandarabakuria, kwa damu ya Yesu. Karamakuria basaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Tunakujia ibilisi
kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu
kwenye
Kristo, kwa
Kristo,
nchi katika
jina la Yesu Kristo,
kila kiti chako
jina la Yesu.
napeleka moto
katika ardhi
Tunaharibu kazi zako,
na damu ya Yesu Kristo, napeleka
tunaking'oa kwa damu ya
tunaharibu mipango yako,
moto na damu ya
Yesu Kristo.
tunaharibu njia yako.
Yesu Kristo aliye hai, napeleka moto
Kila kiti chako kwenye
Tunakujia ibilisi
na damu ya
ardhi
huko chini kwenye
Yesu Kristo, karamabosika,
tunaking'oa kwa damu ya Yesu Kristo,
maji, kwenye makusanyiko ya maji.
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la
Mpinga
napeleka moto
Yesu Kristo, kwa
Kristo kwenye makusanyiko ya
kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu Kristo,
maji, unayeratibu
Mimi niliye chombo cha
kwa jina la Yesu Kristo,
magonjwa, unayeratibu
kupuria, ninaharibu,
kwa damu ya Yesu Kristo,
ajali kwa damu ya
na
kwa jina la Yesu
Yesu,
ninang'oa hicho kiti
Kristo.
unayeweka maghala ya
chako katika jina la Yesu.
Ramashakara makuria,
kuhifadhi damu kwa damu ya
Hizo baraka uwezo wa
Karamasakara makuria,
Yesu.
roho
Tunakujia
Mandarabakuria
uliokuza
huko chini
basaka,
kwenye ardhi katika jina la
baharini, sisi tulio wana wa
Daramasakarabakuria,
Katika jina la Yesu Kristo,
Mungu, sisi tuliye jeshi, sisi tuliye
Rimasakarabakuria basaka,
katika jina la Yesu Kristo,
lungu la vita, tulio shoka ya vita, tuliye vyombo vipya vyenye meno
Mandarabakuria basakarabakuria, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
napeleka moto
vikatavyo kuwili kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, naachia
Tunakujia sisi tulio
kwa damu ya Yesu,
ukombozi kwa
wadudu mpaka
moto
damu ya Yesu,
mahali pako huko chini baharini, tunaharibu, tunabomoa hicho kiti chako, tunabomoa hizo gara ulizoziweka
uko baharini, moto uko baharini, moto kwenye nchi kavu, kwenye kila miti mikubwa, moto tunaharibu, kwenye kila miti mikubwa,
kwa jina la Yesu,
huko baharini,
moto tunaharibu,
nakomboa kwa jina la Yesu,
tunabomoa hizo gara, tunabomoa hizo
kwenye kila miti mikubwa,
nakomboa kwa jina la
gara,
moto
Yesu,
hizo maabara za damu
tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo,
nakomboa kwa jina la Yesu,
unazozichukua
kwa jina la Yesu
katika jina la Yesu,
kuzihifadhi,
Kristo.
katika jina la Yesu,
tunazikausha,
Karabakuria basaka,
katika jina la Yesu, katika
tunazikausha.
katika jina la Yesu,
Maneno yako, pumzi
jina la Yesu, katika jina la
katika damu ya
yako
Yesu, kila
Yesu,
unayoiachilia duniani
utambulisho
katika jina la Yesu,
kuharibu leo,
uliouweka wa uongo ndani yetu,
katika jina la Yesu,
tunaifuta, tunaifuta,
katika jina la Yesu
katika damu ya Yesu,
tunaifuta
ninaokomboa kwa damu ya Yesu
katika jina la
kwa damu ya Yesu.
Kristo, katika jina la
Yesu, katika
Tunapiga hicho kiti chako
Yesu Kristo,
jina la Yesu,
cha enzi,
nakomboa,
katika jina la
tunapiga hicho kiti chako
nakomboa
Yesu.
cha enzi cha baharini,
hiyo nafsi, nakomboa
Karamakuria basaka,
tunakipiga,
nilichoibiwa katika
mandarabakuria basaka,
tunakipiga, tunakipiga na
jina la Yesu Kristo, katika
mandarabakuria
utendaji wake wa
jina la Yesu Kristo,
basaka,
kazi,
katika jina la
rabasaka rabakuria basaka,
tunaharibu msingi wake, tunaharibu msingi wake.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la
mandarabakuria basaka
Magonjwa
Yesu Kristo,
robo
uliyoyaleta kwa njia ya
na kwa
sakarabakuria
maji
damu ya Yesu Kristo, kwa
basaka, mandarabakuria
tunayaondoa,
jina la Yesu
basaka,
tunayaondoa, tunayaondoa,
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa
rabasakarabakuria basaka,
tunayakataa kwa damu ya Yesu,
jina la Yesu Kristo, naikomboa kwa
mandarabakuria basaka,
kwa damu ya Yesu,
damu ya Yesu Kristo,
ridarabakuria
kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu
basakarabakuria, mandarabakuria
Sisi tulio lungu la vita
naangusha
basakarabakuria,
tunaharibu hiyo madhabahu
katika jina la Yesu Kristo,
mandarabakuria
yako
kwa damu ya
basakarabakuria,
ulioijenga chini, unayetoa
Yesu Kristo napeleka moto wa
mandarabakuria
vipato vya
Yesu,
basakarabakuria,
kipepo, unayewatajirisha
napeleka moto wa Yesu katika
rabasakarabakuria basaka,
watu kwa namna ya kigiza.
jina la Yesu, ninaangusha hizo
mandarabakuria basakarabakuria,
Wanaingia baharini, wanafanikiwa
madhabahu kwenye hiyo anga
mandarabakuria
kibiashara.
katika jina la Yesu
basakarabakuria,
Wanapoingia
Kristo,
ribo
baharini, unawapa
katika jina la Yesu Kristo,
sakarabakarabasaka,
maagizo, unawapa
katika jina la Yesu Kristo,
mandarabakuria
manuizo, watoe
kila utambulisho
basakarabakuria,
makafara.
ulioibiwa wa
rabasakarabakuria basaka,
Tunapiga hiyo madhabahu kwa jina la
kifamilia katika jina la Yesu, kila
mandarabakuria basakarabakuria,
Yesu, kwa damu ya Yesu.
utambulisho ulioibiwa wa
Tunapiga hiyo
rabasakarabakuria,
familia, katika
madhabahu, tunapiga hiyo madhabahu, tunapiga
rabasakarabakuria,
napeleka moto wa Yesu.
hiyo madhabahu.
mandarabakuria basakarabakuria,
Mimi niliye mashine ya milimeta
Unayowapinga wafanyabiashara
rabababasakarabakuria,
ya kuvulia,
waliofanikiwa kwenye ulimwengu huu kwa
mandarabakuria basaka,
ninarudisha katika jina la Yesu kila
kumtumaini Bwana, umesema
mandarabakuria basaka,
kilichoibiwa katika jina la Yesu
unafanya vita nao, nasi tunapeleka vita.
rabosakarabakuria basaka,
ninarejesha katika jina la
Tunakupiga,
mandarabakuria basakarabakuria,
Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
tunakupiga na jeshi lako,
ribosakarabakuria basaka,
Yesu, katika jina la Yesu,
tunakupiga na jeshi lako kwa damu
mandarabakuria
Kitabu chako cha taarifa, sisi tulio moto tunakiteketeza.
Kitabu cha taarifa, nakomboa hiyo roho ya uongo kwenye kanisa katika jina la Yesu.
Unapotafuta taarifa tena za wana wa Mungu hautaziona, maana sisi ni moto, tumeteketeza.
Hiyo roho ya mpinga Kristo unaweka kwenye kanisa katika jina la Yesu Kristo, naiharibu kwa damu ya Yesu.
Sisi ni moto, maneno yetu ni miale ya moto, tumeteketeza, tumeteketeza hicho kitabu cha taarifa ulicho nacho kwenye madhabahu yako, tumeteketeza, tumeteketeza, tumeteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayo makanisa ya uongo unayoteketeza nayateketeza kwa jina la Yesu. Hayo makanisa ya uongo uliyoweka katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mambo ya uongo huo mpinga Kristo unaoeneza katika jina la Yesu Kristo na uharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila ambalo umelipanda la kupinga Ukristo, la kupinga Kristo, kila ambalo umelipanda kwenye makanisa tunaliondoa, tunaliondoa, tunaliondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Napeleka moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, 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 nakomboa katika jina la Yesu Kristo vijana, watoto na wazee.
Tunaondoa kila uliolipanda la kumpinga Kristo kwenye makanisa. Vijana wamebadilisha mtazamo, wameona dunia ndiyo mali yao, na neno la Mungu lilituonya kwamba nyakati hizi tusiipende dunia na mambo yake.
Hiyo roho ya mpinga Kristo, hiyo roho ya mpinga Kristo, hiyo roho ya mpinga Kristo inayotaka kushika kanisa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, napeleka moto wa Yesu, napeleka moto wa Yesu, naondoa hicho kiti cha shetani kilichokalia kanisa, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo, nakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu nairejesha kila kilichoibiwa, nakomboa kila kilichofungwa.
Mpinga Kristo umeratibu, vijana wanapenda dunia na mambo yake, wamemsahau Bwana. Tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Kila kijana aliyekamatwa na roho ya mpinga Kristo tunamkomboa. Kila baba aliyekamata na roho ya mpinga Kristo tunamkomboa. Kila baba, kila mama, kila kijana, kila binti aliyekamatwa na roho za mpinga Kristo akaipenda dunia na mambo yake yaliyokuwepo, tunamkomboa.
Mimi niliye moto, mimi niliye rungu, mimi niliye shoka, na kata katika jina la Yesu Kristo kila kilichofungwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 napeleka moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa, tunakomboa fikra zake. Sasa neno la Bwana linavyosema, tukomboe kila fikra ipate kumtii Bwana. Tunabadilisha mawazo, hizo fikra tunazikomboa zimtii Kristo, zimjue Bwana. Tunaondoa roho za kudharau wokovu, tunaondoa roho za kudharau wokovu, tunaondoa roho za kupinga Ukristo kwa damu ya Yesu.
Kila kilichofungwa, kila kilichoshikwa, zile nafsi zilizoshikwa ndani ya kanisa za mpinga Kristo, katika jina la Yesu, na maajenti wake, na maajenti wake ninaharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo
Kila roho zilizoachiliwa, zilizoratibiwa kwenye maji kwa damu ya Yesu tunaziondoa, tunaziondoa, tunaziondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
tunaharibu na kuvunja kila nafsi iliyoshikilia kanisa, roho ya uongo katika jina la Yesu Kristo iliyoshikilia kanisa ninaharibu katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Rama kuria basaka raba kuria, anda rama kuria basanda raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, ribu saka raba kuria basaka, manda raba kuria basaka raba kuria, ribu saka raba kuria basaka, manda raba kuria basaka raba kuria basaka, ribu saka raba kanda raba saka, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka, ribo saka raba kuria, manda raba kuria basaka, ribo saka raba shaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, ribo saka raba kuria bashanda raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba kuria bashanda ramasaka, manda raba kuria basanda raba kuria, raba saka raba kuria basaka, ribo raba shaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba shaka raba saka, manda raba kuria basanda raba kuria, raba saka raba shaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba kuria bashanda raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, rama mama mama saka raba kuria basaka, manda raba kuria basanda raba kuria basaka, robo saka raba shaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba saka, ribo saka raba kuria basaka raba saka, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba kuria basaka, manda raba kuria basaka raba kuria, raba saka raba kuria bashanda raba kuria, manda raba kuria bashanda raba kuria basaka,
Roho ya mpinga Kristo inayoenea makanisani ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nafsi zilizofungwa na huyo mpinga Kristo ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakata hizo nyororo zilizofunga hizo nafsi, tunakata hizo nyororo zilizofunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa huo utawala wenu, tunang'oa hicho kiti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napeleka moto wa Yesu, napeleka moto wa Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakomboa kila nafsi, kila nafsi iliyoshikiliwa na Ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya uongo, hiyo roho ya mpinga Kristo inayoshika makanisa ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo utambulisho wa uongo tuliovikwa kwa njia ya giza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaukomboa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunavua kila ulichotuvisha kwa damu ya Yesu, vua kila ulichokuvisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mavazi ya nguvu za giza yaliyotuvisha katika jina la Yesu Kristo, napeleka moto wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina
La Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaangusha kila milima iliyoshikilia hizo nafsi zetu, kila milima iliyoshikilia fikra zetu, hiyo milima ya elimu iliyoshikilia fikra zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Karabasakarabakuria, mandarabakuria basakarabakuria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunavunja na kutawanya kila kazi ya ibilisi, kila kazi ya ibilisi tunavunja na kutawanya kila milima na mapango ambapo kazi ya ibilisi imejificha, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ibilisi uliyetia udhaifu katika kanisa kupitia elimu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, napeleka moto Yesu, ninaangusha hiyo milima ya elimu ulioitumia wewe mpinga Kristo kuingiza makanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 naharibu na kuvunja kwa jina la Yesu.
Andarabakuria basaka, rababasaka rabakuria, andarabakuria basaka, hirabasaka rabakuria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kukataa elimu ya Kristo, roho ya kukataa elimu ya Kristo, ninaivunja hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu na uoga wa kujitambulisha kwa jina la Kristo tunauvunja kwa damu ya Yesu, tunauvunja kwa damu ya Yesu.
Ninaangusha huo mlima wa elimu uliotumia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabakuria basaka, andarabakuria basaka, rabasaka rabakuria, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
We baba wa uongo uliowateka watu, katika jina la Yesu, uliowateka vijana kwa jina la Yesu Kristo, kupitia sanaa na burudani, kwa jina la Yesu Kristo, naangusha huo mlima katika jina la Yesu, na komboa cha kizazi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nakomboa, ninavunja na sagasaga huo mlima kwa jina la Yesu Kristo, na sagasaga huo mlima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Rabasaka rabakuria, mandarabakuria basaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kuwa watoto wa uongo, tunakataa kuwa watoto wa uongo katika jina la Yesu. Tunakataa kuwa watoto wa uongo na tunakataa ibilisi kuzaa watoto wa uongo katika jina la Yesu.
Huo mlima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina huo mlima rikazakarabosika, katika jina la Yesu Kristo, huo mlima katika jina la Yesu Kristo, uribosikarabosika, wa familia ulioshikilia katika jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, rikasandarabosaka, kwa damu ya Yesu, katika
Ibilisi aliye baba wa uongo, hiyo mbegu ya uongo tunaiua katika jina la Yesu. Sisi tulio rungu tunaponda hiyo mbegu kwenye kichwa chake, tunaiua hiyo mbegu ya uongo katika jina la Yesu. Wana wa uongo hawatazaliwa kwenye familia zetu, wana wa uongo hawatazaliwa kanisani kwetu, wana wa uongo hawatazaliwa kwenye jumuiya zetu, wana wa uongo hawatazaliwa kwenye taifa letu. Hiyo mbegu ya uongo tunaiteketeza sisi tulio moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mbegu ya uongo tunaipondaponda sisi tulio nyundo na shoka na silaha za vita za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kanda rabosika, ina rabosaka, kanda rabosaka,
Kila uzao wa ibilisi ulio uzao wa uongo, kwa mbegu ya nabii ya uongo kwenye ardhi, kwenye nchi, tunaua huo uzao, tunaponda huo uzao, tunauondoa huo uzao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo,
Roho ya maigizo na utapeli kwa njia ya uongo tunaivunja, tunaiua kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Uongo katika biashara, uongo katika biashara, uongo kwa watumishi, hiyo roho ya uongo kwa watumishi kwa jina la Yesu tunaivunja, tunaiharibu hiyo mbegu, hiyo mbegu tunaiteketeza, tunaipukutisha, tunaitawanya na maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mbegu ya uongo hiyo imepandwa kwenye maji yafurikayo isiweze kumea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Huduma za uongo tunazisambaratisha, hazitakuwa na nguvu kwenye nchi yetu, kwenye familia yetu. Manabii wa uongo kwa damu ya Yesu tunatamka kufunuliwa kwa hizo roho za uongo, tunatamka kuweka wazi kwa hizo roho za uongo. Hamtatapeli tena wazao wa mwili wa Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hamtakuwa mlango tena wa kutapanya mali zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka kuweka wazi kila roho iliyo ya mpinga Kristo, kila roho iliyo ya nabii wa uongo kwa damu ya Yesu, kila roho iliyo ya malkia wa mbinguni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaita uadui, tunaita uadui kati ya mpinga Kristo, nabii wa uongo, malkia wa mbinguni, huyo joka aliye Ibilisi. Tunaita uadui kati yenu, tunapanda mafarakano kati yenu kwa damu ya Yesu. Roho ya kufarakana kwa damu ya Yesu, roho ya kushambuliana wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapanda vita kati yako nabii ya uongo na mpinga Kristo na malkia wa mbinguni na Ibilisi.
Tunaivunja hiyo roho ndani ya kanisa lako. Utayari kwa vijana, utayari kwa watoto, utayari kwa wazee, katika jina la Yesu.
Tunatamka vita Na roho ya mafarakano kati yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile vita mlioshindwa mbinguni tunaihamishia kwenu, tunaihamishia kwenu, tunaihamishia kwenu. Mfarakane katika jina la Yesu. Tunachafua lugha yenu, msielewane kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga upofu macho yenu, msionane kwa jina la Yesu Kristo. Mnapotumia hayo magari yenu yapate ajali, yapate ajali. Upanga wa nabii wa uongo kwa mpinga Kristo, upanga wa mpinga Kristo kwa malkia wa mbinguni, panga wa ibilisi kwa malkia wa mbinguni, kwa mpinga Kristo, kwa nabii ya uongo, katika jina la Yesu. Mnapotafuta kafara zenu, tunaamuru mle nyama ya miili yenu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa iwavae, roho ya kuchanganyikiwa iwakalie, roho ya kuchanganyikiwa iwamiliki. Mnapotafuta kafara za miili, mle miili yenu wenyewe, nyama ya miili yenu wenyewe. Mnapotafuta kafara za damu, mnywe damu ya miili yenu wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamuru hiyo damu yenu, hiyo damu yenu iwe tamu kama divai mpya, iwe tamu kama divai mpya. Kunywa hiyo damu yenu wenyewe kwa damu ya Yesu, iwalevye, mchanganyikiwe kwa damu ya Yesu, muuane wenyewe kwa wenyewe kwa damu ya Yesu. Kila mkuki mnaotupa kutushambulia, kila mkuki mnaotupa kutushambulia, tunaamuru warudie wenyewe mara saba zaidi ya mlivyoutuma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninaamuru malaika wawafuatie kwenye hizo njia zenu, wawafuatie kwenye hizo njia zenu, kila njia mnayopita kufuatia maisha yetu, kufuatia mafanikio yetu, kufuatia uchumi wetu, kila njia mnayopita tunaamuru hiyo njia iwe ni utelezi, iwe ni giza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo njia zenu ziwe ni giza tupu, hizo njia zenu ziwe ni utelezi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana akiwafuatilia, malaika wa Bwana akiwafuatilia, malaika wa vita wa saizi yao, wa kiwango cha mpinga Kristo, wa kiwango cha nabii wa uongo, wa kiwango cha malkia wa mbinguni, malaika wa vita wa kiwango cha Ibilisi, fuatia, fuatia hayo majeshi yao, fuatia hiyo njia yao, fanya vita nao, dondosha katika njia zao, waangushe katika njia zao, kwenye huo utelezi na hilo giza, angusha katika jina la Yesu. Angusha malaika zao, angusha watendaji kazi wao, angusha wanajeshi wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fadhaisha hizo roho zao, kila adui anayetufuatilia, fadhaisha hiyo roho yake, fadhaisha hiyo roho yake, fadhaisha hiyo roho yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vyeo vyao tunavivua kwa damu ya Yesu, tunavivua hivyo vyeo vyao kwenye mitaa yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye malkia wa mbinguni, kwenye mtaa wangu ninakuvua hicho cheo kwa damu ya Yesu. Nabii wa uongo kwenye mtaa wangu ninakuvua hicho cheo kwa damu ya Yesu. Nguvu yako ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Mpinga Kristo unayekaa kwenye mtaa wangu, kwenye makusanyiko ya maji, ninakubomoa hicho cheo, ninakunyang'anya hicho cheo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka yako ya kiutawala ninakunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila penye kiti chako cha enzi ninaweka bendera ya Kristo, ninaweka bendera ya Kristo. Yeye aliye Jehova Nisi apeperushe bendera, napeperusha bendera yake kwenye huo mtaa, kwenye hiyo wilaya, kwa damu ya Yesu, kwenye hicho kitongoji, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo wilaya ya Temeke, hiyo wilaya ya Mbagala, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hicho kiti chako cha wakuu wa giza kwenye hiyo wilaya tunakibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Malkia wa mbinguni, tunakuondolea uwezo kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Malkia wa mbinguni, tunakuondolea uwezo kwenye wilaya ya Temeke. Malkia wa mbinguni, tunakuondolea uwezo kwenye mitaa yetu, kwenye eneo la Mbagala na eneo la Temeke na maeneo mengine ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Nabii wa uongo wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakuondolea uwezo wa wilaya ya Temeke, tunakuondolea uwezo wilaya ya Ilala, tunakuondolea uwezo wilaya ya Kinondoni, tunakuondolea uwezo. Mamlaka yako tunaivua katika jina la Yesu. Umekuwa mene mene tekeli na peresi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mpinga Kristo, kwa damu ya Yesu, roho yako iliyoanzia kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mahali popote ulipo, tunakuvua hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Elimu kinyume na Kristo, tunakuvua hiyo mamlaka na hiyo elimu yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mpaka kwenye familia zetu, mpaka kwenye familia zetu. Wengine e Bwana, familia zetu zimechanganyika, katikati yetu wako Waislamu, wengine ni Wakristo. Hiyo roho ya mpinga Kristo tunajitenga nayo, tunaikataa kwa damu ya Yesu. Na wale walio na roho isiyo ya Mungu wetu, wewe uliye Kristo, tunawaombea leo e Bwana kwa damu ya Yesu, mahali kokote waliko, roho ya Kristo, roho wa Kristo awafuatie, roho ya Kristo iwafuatie, roho ya Kristo iwafuatie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioko kanisani, roho ya mpinga Kristo iwaachie, roho ya dini iwaachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ufufuo na uhuisho kwenye madhehebu yetu ya nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Makanisa yaliyofungwa, makanisa yaliyofungwa, hiyo roho ya kufunga makanisa, hiyo roho ya kufunga makanisa katika jina la Yesu tunaivunja na kuikataa kwa majina yake, ili mradi ni makanisa yanamtaja Kristo. Kila makanisa yaliyofungwa kwenye nchi hii, hiyo roho ya kufunga makanisa tunaipiga kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya upinzani wa makanisa tunaipiga kwa damu ya Yesu, tunaipiga kwa damu ya Yesu, tunaipiga kwa damu ya Yesu. Ili mradi ni wa imani moja na sisi, imani ya Kristo. Hayo makanisa yaliyofungwa, hiyo roho iliyopelekea kufunga hayo makanisa tunaipiga hiyo roho ya mpinga Kristo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaiondolea uwezo wa kushinda, tunaiondolea uwezo wa kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhuru wa kuabudu walionyang'anywa Wakristo wenzetu tunaurudisha kwao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuabudu, roho inayoshambulia uhuru wa kuabudu kwenye nchi, hiyo roho tunaishambulia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunaipiga kwa moto, kwa damu ya Yesu. Tunaivunjavunja sisi tulioshoka, sisi tuliolungu, tunaipiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Makanisa yaliyoumizwa kwa kuvunjwa, kwa kuvunjwa, tunatamka uhuisho wa hayo makanisa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho iliyokalia watawala na kuzuia hayo makanisa na kufunga hizo imani za Kikristo, hiyo roho tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ibilisi, tunataka kukutangazia ya kwamba hautashinda wala hautafanikiwa. Hautashinda wala hautafanikiwa. Tunaitamka hii nchi ya Tanzania kuwa ni lango la Kristo Yesu, kuwa ni mali ya Kristo Yesu, kuwa ni milki ya ufalme wa Kristo Yesu. Roho ya mpinga Kristo, hautashinda, hautafanikiwa. Karamakuria basaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uongo, roho ya uzushi ambao umekamata hayo makanisa na kupeleka huo uzushi Na huo uongo kwa viongozi na wenye mamlaka, tunakupiga, tunakuharibu, tunakuanika uonekane wazi. Uzushi wako uonekane wazi, uongo wako uonekane wazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mahusiano yaliyoharibika kwa uongo, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya uongo tunaiondoa, tunaiondoa. Hilo vazi la uongo tunalivua na kuanika ukweli uonekane. Kila waliokosa haki kwenye hii nchi na kwenye mtaa wetu huu na kanisa la Bwana, kila waliokosa haki kwa sababu ya roho ya uongo, tunafua hilo vazi la uongo, tunafunua hiyo roho ya uongo kwa jina la Yesu. Kesi zote zilizo serikali ya mtaa, kesi zote zilizo mabaraza ya ardhi, kesi zote zilizo kwenye mahakama za ardhi, katika jina la Yesu. Roho ya uongo iachie hizo kesi, roho ya uongo iachie hizo kesi katika jina la Yesu. Roho ya udanganyifu uliofunika biashara na kutuonyesha kwamba hakuna faida, hakuna wateja, tunakufunua kwenye hizo biashara zetu, tunakufunua kwenye hayo masoko yetu, tunakufunua kwenye hizo madhabahu za biashara zetu na huduma zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako, kamata sadaka yako, tumtolee Bwana sadaka. Kamata sadaka yako katika jina la Yesu. Kamata sadaka, kamata sadaka yako. Unapotoa sadaka hii, endelea kumshukuru Mungu kwa siku ya 18, na kesho tuko hapa siku ya 19. Nasikia ndani yangu siku ya Alhamisi, Alhamisi itakuwa tarehe 21. Nimeangalia kalenda yangu, itakuwa siku yetu ya 21. Tutakuwa na sadaka maalum, tuwe na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa kutupeleka nusu ya maombi yetu, nusu ya maombi. Tutakuwa tumemaliza nusu ya kwanza, siku 20 za kwanza, itakuwa siku ya 21. Kwa hiyo kesho tutagawa bahasha, na kesho kutwa Jumatano tuwe na sadaka maalum ya shukrani kwa ajili ya nusu ya kwanza ya mfungo wetu, na tumwambie Mungu atembee na sisi nusu nyingine ya pili. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Nyosha sadaka yako juu ukiwa umeshika kwenye mkono wako wa kulia. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka hii ambayo tunakutolea leo. Tunaambatanisha hii sadaka yetu na mahitaji yetu. Ona e Bwana haja za mioyo yetu, na unapoona haja za mioyo yetu e Bwana, tunapokutolea hii sadaka usikae kimya, utujibu sawa sawa na uhitaji wa mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen. Amen. Karibu waimbaji, kama kuna wimbo, huku tukiendelea kumshukuru Mungu na kutoa sadaka zetu, na tuwakaribishe wengine siku ya kesho, na tukumbuke hiyo siku ya Alhamisi kwa ajili ya sadaka maalum. Amen.
Damu imebubujika ni ya Emmanuel, wakioshwa.